Mimi ni mwana Kenya na niko hapa Bunge la Mwananchi. Nilikuwa kuongea tu kidogo ndio nitoke, na kitu yenye nilikuwa niongee ni kuhusu venye wananchi tumechukiana. Tukiwa na chuki hakuna vile tutakuwa pamoja. Ni heri hawa watu tuungane, tujue ni gani ukweli, kwa kuwa mambo iko na tunaona kama kusemea mwenzako ugonjwa hiyo, hata mimi nimeona hiyo ina haja, kwa sababu hata ukisemea ugonjwa hautafurahia. Kwa hii Kenya tuko na shida, kwa kuwa vijana wanatangaika huku, wanatapakaa, hakuna kazi. Kazi inapatiwa wale wazazi wao wajekea mfuko. Sisi vijana tuko hapa, na kitu yenye tunafaa kuongea ni Kenya kusonga mbele, kwa kuwa Kenya tukisonga mbele hakuna mmoja na mwenzake anapotea. Tuko na hii mambo ya Kenya ni mbona inaenda kando na kando. Sisi vijana tueingishi ndani, tujue inaendaje. Iko mambo inatendeka, mambo ya kutenga wengine. Tunataka hii Kenya kama ni kutengeneza, wacha kila mtu Mjaluo nini nini nini, tuache ukabila yetu, tujenge nchi yetu, kwa kuwa watu wako na kama hawajako sahi bado watakuwa, kama vile wako sahi bado watakuwa iko nangu inakuja, na kama hii ndio njia mnaonyesha watu tunaenda wapi? Vijana wanaanguka, tunacheka, tunafurahia. Mwingine ameshikwa na ugonjwa, mnacheka, mnafurahia. Kitu wenye naweza bonga tu ni kile tuko kimoja, makabila tuache. Hakuna kupingana ule mwenye ako juu na ule mwenye ako juu asipingane na wenye ako chini, kwa kuwa Kenya ijawekwa matajiri. Kenya ni ya kulinda taifa, na venye naweza bongea ni kweli, kwa mambo nasikiza, huyu ako hivi, huyu ako hivi, na simkuje pamoja mtuambie njia ni gani. Sisi ni vijana wadogo sana, tunawataka mutueleze kenye inatufaa, lakini mkianza kupita hivi kando, tutafuata nani? Hii Kenya imezorota. Kama rais, mimi si kutusi ama kusema kitu yoyote. Ukikuja hapa hivi kiponda mali, ulisema kama vijana hawana kazi, kazi iko umewawekea, kazi inaonekana. Na sasa ndio tunabonga na tunaongea, wacha kitu wenye uliahidi watu usifanye wakati wa kampeni tena kutuingisha kwenye box ndio tukue. Yaani vijana wanateseka. Unaona kijana anakota matakataka, kijana mwingine na mzazi, huwezi msaidia. Mambo iko na itakuwa tu, na kama unaona ni vizuri tuungane mkono, wewe ndio leader wetu, utuongoze venye inafaa, kwa kuwa enyewe Kenya inazorota na hata tujui ni wapi tunaenda. Sasa kama umepeleka hivi wazee hawatupatii maagizo, itakuwaje? Vijana wako hapa hivi wanataka tu mtu ule wa kuwapatia maagizo, na venye umefanya na mambo yenye uteleza inakuja kombo. Kwa kuwa pale vijana tuliambiwa tutapatiwa nyavu, twende kwa samaki, kila mtu atosheke tumbo yake, lakini yako ndio shiba. Unaona tutakaaje? Hiyo ndio ningeongea. Rais, please angalia taifa, na hiyo machache, na mimi utasikiza.